Mara baada ya kutangazwa kwa taarifa juu ya wachezaji wa kigeni wa Singida Black Stars ambao waliomba uraia wa Tanzania, idara ya uhamiaji hapa nchini imethibitisha taarifa hizo huku ikitaarifu rasmi juu ya wachezaji hao watatu wa klabu hiyo kuwa raia wa Tanzania kwa Tajnis. Afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amezungumza juu ya wachezaji hao.
Tumeiona taarifa ya uhamiaji ambayo imethibitisha kwamba wachezaji wetu watatu, Arthur Bada pamoja na Emmanuel Keyekeh na Mohamed Kamara Damaro, kuthibitishiwa kupata uraia kwa Tadnis. Kwa hiyo matadnisi wetu hawa sasa ni Watanzania rasmi na ni jambo ambalo limepokelewa kwa furaha na matadnisi wetu. Nitaka tunafikishie salamu kwamba wamefurahi kweli kweli kufanikisha azma yao, na sisi kama klabu tunawapongeza matadnisi wetu kwa kazi, kwa kufanikisha jambo lao, na tunaamini imani ambayo wamepewa na idara ya uhamiaji na serikali kwa ujumla wataitunza na kuilinda, kwa sababu utadnis pengine unaweza ukapokonywa muda wowote endapo utavunja sheria na utakiuka taratibu ambazo zimewekwa. Nisiliongelee kwa undani sana, mimi sio mwanasheria, lakini nataka tu niwape taarifa kwamba mapokezi ya jambo hilo imeendaje. Lakini jambo ambalo sitaacha kulisema ni namna ambavyo watu wamelichambua swala hili, wengine wakakiuka taratibu za kisheria, wakazungumza maneno mengi. Imetusikitisha kama klabu, lakini naamini taarifa ya idara ya uhamiaji imetoa elimu kubwa kupitia taarifa yake hiyo, na wengi sasa hivi kwa wale ambao walikuwa hawafahamu mambo wanayafahamu vizuri, na tumepata elimu wote ambao tulikuwa hatufahamu taratibu za masuala ya uraia. Pia nisisitize pia, kwa mtazamo wangu binafsi, watu waache kulichukulia jambo hili kama utani, kama mzaha. Swala la uraia ni swala binafsi sana, ni kama vile dini. Swala la dini, mtu kubadilisha dini ni swala binafsi ambalo anaamua mwenyewe kwa namna ambavyo anahitaji. Kwa hiyo tuliheshimu na tuheshimu mamlaka bila kulifanyia mzaha kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakilifanyia mzaha, kwa sababu ni jambo la kisheria na liko serious sana sana sana.
Mbali na klabu ya Singida Black Stars ambao wachezaji wake waliomba uraia, uongozi wa klabu ya Simba pia kupitia barua ambayo imesainiwa na mwenyekiti wake Murtaza Mangungu umetuma barua hiyo uhamiaji kuombea uraia wa Tanzania kwa wachezaji wake 9 wa kigeni.
TV3, TV3, Game on.